Pale tunapoishi kota za jeshi, wanaamini mimi sio mfanyakazi.
Ni kufata vile bosi anataka, ni kupangilia kazi kwa wakati na kuwa mpole.
Kiafya ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna utambuzi kwamba hiki ninachokifanya kina madhara au wananibania tu.
Nafikiri workshop zilizopita kwa ambao wafahamu, tulikuwa tuna introduce promotion. Kwa hiyo manake kama ulikuwa traditional unaenda smart, smart unaenda professional. Professional ni mpaka 500,000. Dada ya mwezi ni dada ambaye ame exceed matarajio ya bosi wake kwenye huduma na utendaji wa kazi.
Lakini huyu binti, jamani, sijawahi kukutana na binti kama huyu. Nampenda, nampenda sana.
Nashukuru kwa katika hichi kituo chenu, nimepata experience ya kwanza ambayo imekuwa nzuri. Nimepata mdada ambaye anajielewa.
Ila nashukuru kwa mdada nilokuwa naye, it gives me peace. Nikiwa kazini, nikisafiri kikazi, sina stress.
Si, na hiyo miaka 4 yote kweli naweza tu nikatoa ushuhuda wangu. Mwanzo nilikuwa nasumbuka sana, ile unatuma hela niletee dada, niletee dada kijijini. Lakini ndani ya hiyo miaka 4 kwa kweli nimekuwa nikipata wadada wazuri. Yes.
Kwa hiyo semina kama hizi tunazihitaji sana ili ziendelee kutuimarisha. Unaweza kumwambia na mwingine, rafiki yako, jirani yako, hata kama hujachukua dada kwenye mradi wetu, tunakukaribisha kwa sababu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania, na kwa kuwa sasa hivi tunawaachia majukumu wafanyakazi wa nyumbani, basi kwa pamoja tunakuja katika kuwajengea uwezo. Haijalishi umechukua dada wa Dada Center au hauna dada wa Dada Center, njoo kwenye semina hii wewe na dada muweze kupata mafunzo, muweze kujengeana uwezo ili muweze kuishi vizuri. Dada aweze kutoa huduma nzuri kwa watoto wako, kwa familia yako, kwako wenyewe na kwa faida ya taifa letu. Dada anapofanya vizuri kwako, maanake anafanya vizuri kwa taifa la Tanzania. Wote mnakaribishwa.